Hello traders, ni weekend nyingine tena, karibu tena katika chaneli yetu ya Covenant FX, na leo tunaenda kufanyia uchambuzi wetu wa pair yetu ya AUDCHF, AUDCHF. So tunaenda moja kwa moja kufanya uchambuzi wetu. Tukiangalia hapa, hii ni daily time frame. Nimeamua kuanzia hapa katika daily time frame kwa sababu weekly time frame hakuna utofauti, lakini hapa kwenye daily time frame inatupa picha nzuri zaidi ya kuanzia hapa. So moja kwa moja taanza kuchora hii trend line ambayo tunajua misingi ya kuchora trend line, ambapo lazima point mbili kuanzia mbili ziwe zimeobey hiyo trend line, so itatupa mantiki kwamba imekuwa ni valid. So hapa tunaona kwamba point hii na point hii zimekuwa valid. So tukitoka hapa pia tutaenda kuangalia zile possible demand zone na possible supply zone, lakini tukianza pia na major demand zone tunaona kwamba hii ni major demand zone, demand zone kubwa kwa price hii tunayoiona, ambapo price ilipofika hapa kulikuwa na huge movement, yani kulikuwa kuna movement kubwa zaidi ambapo buyers walikuwa na kila sababu na kila nguvu ya kupush ile soko mpaka tunaliona leo likafika katika hii, mpaka tukaona katika siku hii ambayo ni ya tarehe 25 Februari mwaka huu price ikafika haya ya mwisho kabisa kwa time frame hii. Lakini pia tukija tukiangalia zile minor demand zone ndogo ndogo, tutakuja kuona ya kwanza ni hii hapa ya tunatakiwa tujifunze kuzi determine na kuweza kuzigundua na kuziona hizi demand na supply zone. Ya tunaona hii hapa pia ni naniliu ni minor demand zone, ambapo hapa tunaona ilikuwa ni supply zone, lakini haikuwa na nguvu, ikapush kidogo tu, ambapo ni siku kama mbili alafu ikaanza kupanda tena. Kwa hiyo ilivyotoboa ikaanza kuobey sasa kuitwa nini? Kuitwa nini? Kuitwa demand zone ambayo ni minor, kwamba price ilikuwa rejected, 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 lakini tunakuja kuona hapa price ikaja kuwa rejected maeneo haya, lakini haikuifikia hii zone. Lakini hii price ilipofika maeneo haya ikawa confluence na nini? Na hii trend line. Okay. Lakini pia hapo hapo price ilipo tunaweza pia tukadetermine minor demand zone nyingine, ambapo mimi naiona hapo ni hii hapa, hii hapa minor demand zone ya hii hapa, chora hapa tunaiona vizuri ya hii hapa. Kwa nini tunaita minor demand zone? Pia ni minor demand zone ndogo ndogo, ambapo tunaona hapa ilikuwa ni resistance au tunaweza tukasema supply, lakini pia napo ikaja ikatobolewa ikawa nini, price ikaibadilisha na kuwa nini, na kuwa demand zone. Lakini pia tukaona hapa pia price ilipofika maeneo haya kulikuwa kuna ukinzani, japokuwa ikafanya fake out kidogo, lakini hii fake out kidogo ikaja kuwa confluence na hii trend line. Kwa hiyo tunaona kwamba price action inahitaji confirmation nyingi zaidi ili kujua na kuweza kupata possibility na uhakika mkubwa zaidi wa kuendelea kuidetermine hii price kwamba itaendelea kubuy au itaendelea na price movement husika. So tuliona hapa hii nayo ilikuwa ni minor demand kama tunavyosema hapo. Pia ilipofika hapa ikatoboa ikafanya fake out kidogo, lakini ikarudi. So tukiangalia hapa baada ya kufika hii sehemu ambayo ilikuwa confluence na hii zone, ikawa confluence na hii trend line, ikawa confluence na hii zone, maeneo haya hapa kwa kuna ukinzani, price ikawa rejected na hiyo ikapush juu, lakini tukaona baada ya hapo kwa kuna mfululizo mkubwa zaidi wa hizi nini bullish candles ambazo kwamba yani tulikuwa kuna momentum mkubwa sana, buyers walikuwa wana nguvu kubwa sana ya kulitawala hili soko na ilikuwa ni muda wao. Tukiangalia hizi ndani ya siku kama ngapi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, almost siku kama 9 au 10 hivi, buyers walikuwa wana generate, yani buyers walikuwa wanaendesha tu hili soko kwa muda huo. Okay, hapo tumeshamaliza sasa kuangalia hizi possibility au possibility za sehemu za kuchora hizi naniliu demand zone. Sasa hivi tutaangalia sehemu ambazo kutoka kuna formation za hizi supply. Supply ni sehemu ambapo tunajua kabisa supply ni sehemu ambapo sellers wanakuwa willing to sell. So tukiangalia main supply zone katika hii daily time frame tunaona kwamba ilikuwa ni hii hapa Maeneo haya hapa tukaona kwamba kuna rejection hapa, rejection hapa, rejection hapa, price ikawa rejected, ika bounce mpaka hapa. Pia tukija tukiangalia minor supply zone hii hapa, naweza nikasema ya hii hapa, chole vizuri hapa, kwa sababu hapa price ilikuwa rejected sana, rejected sana maeneo haya, pia ikaendelea kupush. So hapa price ilipofika tunafanya nini? Kwa hiyo according to price action tunaenda kuangalia possibilities zingine zaidi. So tukishuka katika 4 hour, tukishuka katika 4 hour, tukishuka katika 4 hour tunaona kuna kitu kama hiki, price imejivuta zaidi, kwa tunaona katika picha nzuri zaidi. Mimi hapa ninaona kuna hii downtrend channel ambayo ilirise kwa muda mrefu zaidi kutokea hiyo supply zone hii ambayo niliichora hapa, hii minor ambayo tuliona kwenye daily. Sasa kwenye 4 inakuja kuonekana hivi, hii hapa channel nichore vizuri hapa. So tunaona hii price ilivyotoboa tu hii channel historically nyuma huku, tunaona kwamba ilianza kuobey. Sasa ilikuwa ina obey downtrend channel kwamba haya kwa mtindo wa naniliu ups down ups down oh, down ups down ups. So tunaona kwamba ilikuwa inaendelea kwa mtindo huu mpaka ilipofika sasa katika hii zone ikawa rejected. Tunaona kwamba ilikuwa ni demand, tunakumbuka nyuma tulikuwa tunanili. So tunajua sheria za hizi downtrend au uptrend kwamba inakuwa ina obey hizi trend line, lakini tukiangalia price ilipofika hapa ilishindwa kuobey trend line. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Inatupa alert na inatupa indicator kwamba sasa hivi nguvu ya hii downtrend channel imekuwa ni ndogo na imeisha kabisa, kwamba buyers wameendelea kulitawala soko. Lakini pia tutakuja kuangalia pia kuna hii minor zone nyingine ndogo zaidi ambayo ilikuwa ni supply zone au unaweza tukasema resistance zone au resistance, sehemu ambapo kuna ukinzani, nayo pia imetobolewa. Tunaona kwamba maeneo haya hapa price iliobey ikaenda chini, sellers wakatawala. Pia hapa tukaona sellers wakatawala, lakini safari tumeona price imetoboa. Hii pia ni indicator ya nini? Kwamba inatuambia kwamba now sellers wanaishiwa nguvu na sehemu hii pia imeishiwa ukinzani wa kupush au kureject price kwenda chini tena. So tukienda 1 hour tutaona vizuri zaidi nini kinafanyika katika hii price. Yeah, so katika 1 hour tunaona kitu kama hichi hapa. Yeah, kwa mimi hapa ninavyoona, tukiangalia hapa tunaona kwamba pia katika 1 hour kwa kuna hii uptrend channel, tuseme tuianzie kwa huku, tuseme tukianzia kwa huku, hii uptrend channel imeendelea kuilazimisha au imeendelea kuiforce hii price iendelee kubuy, kufanya bullish movement ambapo buyers wameendelea pia kulicontrol ili soko. So ilipofika hapa imeshatoboa hii zone, kwa sababu hapa kuna kaka ilitoboa kwanza, hapa kuna kaka retracement kalifanyika, lakini tunajua kwamba price huwaga haiondoki tu in steep slope, yani kwamba price haiondokagi tu moja kwa moja hivi. Price huwaga inafanyaga mtindo wa retracement na kumove, retracement na kumove. So tulipofika hapa ni sehemu nzuri zaidi pa kupa watch. Hii ni 1 hour kama tunavyoona, hii ni down uptrend ambayo iliendelea kwa muda mrefu zaidi na iliendelea kubei kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo sisi pia tutakachokisubiri tutaangalia katika hii zone maeneo haya hapa, tutaangalia kama price itafanya movement hii na kuwa confluence na hii trend line na kuanza kuondoka katika hii Jumatatu itakayoanza, ambapo itaform labda kitu kama hichi ambacho tunakiita nini, ni bullish flag, au pia inaweza isiform kitu kama hicho, inaweza ikafanya retracement tu maeneo hayo ikazagazagaa ndani ya Jumatatu kutafuta liquidity ya watu ambao watakaosell hapo ili aendelee kubuy kuchukua stop loss zao. So anaweza akafanya kitu kama hiki akaondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutaviwatch ndani ya wiki hii. Any possibility yote ambayo itakayotokea tutaingia nao, na hii pia ina possibility kubwa zaidi ya kuendelea kubuy mpaka kwenye hii zone hapa juu, kwenda kuitafuta hiyo supply zone ambayo ni minor ya kwanza ambayo tumeichora. Lakini sehemu gani ambapo tutaweka labda stop loss ambayo price inaweza ikafikia? Nilisema kwamba price ina mtindo wa kwenda kwa mtindo huu, movement na retracement, movement na retracement. So Sehemu nzuri ambapo tutaweza kuweka stop loss maeneo ni maeneo haya hapa ambapo tunaona hapa kuna retracement ya mwisho, lakini hii price pia tutaisubiria kama itafanya retracement kwenye hii zone, ndio itakuwa entry nzuri zaidi mpaka kwenye hii zone hapa juu ndio itakuwa TP yetu. Kwa sababu gani hii zone tuisubirie retracement yoyote ambayo itakafanyika, lakini note kwamba sio kila price itafanya retracement. Kuna price zingine zinakuwa zina momentum kubwa zaidi, retracement yake inaweza ikawa imeishia hapa hapa. Kwa hiyo ni target ya mtu na ni jicho la trader mwenyewe ni kuangalia muda gani sahihi wa kuingia na according to zile market sessions kama London na New York ni session nzuri zaidi za kutafuta setup ambapo itakuwa matured. So tukija kama kwa mfano tu price ikifanya retracement ambayo ni itakuwa better price action, tutaangalia kwamba mpaka kwenye hii zone, hii minor zone ya hapa itakuwa ni kuna pips zaidi ya 185, lakini pia tukiweka stop loss below this zone tutaona kwamba kuna tuweke kama pips 35 hivi ya pips 35 imekuwa best zaidi. Kwa hiyo hii pair tutaisubiria maeneo hapa ifanye retracement na kuendelea kuhold mpaka kwenye hii zone ambapo kuna pips 185. Lakini tukirudi kwenye 4 hour, hii pair pia inaweza ikatoboa hii zone. Ikitoboa hii zone na kufanya retracement pia tutafanya kitu kama hiki tulichokiona hapa, tutasubiri breakout, tutasubiri retracement na tutasubiri nini, tutaingia kwenye movement hii. Vile vile tuta place stop loss yetu below hii nanilio below hii zone au retracement itakayofanyika katika hii price. So price always inajirudiaga na price always inafuata historical background ya price ya nyuma. So up movement itakuwa sawa sawa na down movement. So tukirudi pia katika 1 hour tunaangalia kwamba pair yetu ipo matured ndani ya wiki hii hapa. Tutaangalia zaidi na tutaweka macho yetu zaidi katika hii zone. Endapo price itafanya retracement yoyote ile katika hii zone, basi jua hii ni best setup na best entry kuingia. So mpaka hapo tumefika mwisho katika uchambuzi wetu wa pair yetu ya AUDCHF. So asante kwa kuangalia. So usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment na kushare katika magrupu mengine zaidi na kwa traders wengine zaidi ambao wanataka kujifunza elimu hii ya forex. Tunaahidi kutoa video nyingi zaidi.